Pitia leo hatari sana.
Mbona uko kimya? Sikuelewi.
Yaani mimi najiuliza tu yani hapa. Yaani hadi najutia kwa nini tulikuja kwenye huu msitu. Yaani toka tuingie kwenye huu msitu tunapata majanga tu, majanga, matatizo na sisi. Kwa nini? Alafu kingine huyu mtoto mimi ninachoona tu bora tumwache hapa hapa.
Ubuntu, unawezaje kusema hivyo? Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani wakati unaona kabisa mtoto analia muda wote huu. Au unataka akufie huyo mtoto wewe? Sasa nasemaje? Mweke huyo mtoto chini tuondoke.
Hapana,
Mweke huyo mtoto chini tuondoke.
usifanye hivyo.
Haya, twende.
Ibra, ni wewe? Uko salama lakini? Mbona uko peke yako humu msituni? Wengine wako wapi?
Tulikutana na maajabu, kila mtu akapita njia yake.
Ibra mdogo wangu, huu msitu una maajabu sana. Hapa cha kufanya, tuwatafute wenzetu ama tutafute njia tuende nyumbani.
Naweza kwenda.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu.
Dada, mbona unalia? Alafu bila kusema kitu chochote. Tuambie unalilia nini?
Mimi nasikia njaa, yani nguvu zimeisha kabisa, afu kichwa kinaniuma. Nguvu zimeisha, yani kichwa kinauma sana jamani.
Sasa nyamaza.
Siwezi kunyamaza, yani kichwa kinaniuma sana, afu nguvu sina, tumbo linauma.
Dadangu jikaze.
Sawa, najikaza, lakini inaniwia ugumu kabisa.
Ashura, kwa haya tunayopitia hakuna haja ya kumuuliza mtu analilia nini, maana unajua kinachoendelea.
Itakuwa njaa imezidi, Ndio maana unasikia kichwa kinauma na kizunguzungu. Lakini jikaze, utakaa sawa.
Yaani msitu una maajabu sana. Kilichobaki hapa ni kumuomba tu Mungu tuondoke salama msituni. Vile vile ukizingatia huyu binti ni mzito, nimechoka. Si tulifuata nini huko msituni? Hadi najuta.
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, umefanya tumepotezana.
Hivi kimetokea nini?
Mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana, ndani ya Dark Forest, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest, ndani ya Dark Forest tunateseka wo.
Nilichofuata hapa Mbeba tu binti niendelee na safari.
Jamani, mnaisikia hii sauti inayosikika? Hebu tuende tukaiangalie ni nini?
Haye, tunayoyapitia leo hatari sana, kilichotupoza kinachotutesa, moyo najutia. Aye, tukitazama kushoto, tukitazama kulia, Mbele tuoni, nyuma tuoni, hatuoni msaada. Chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu, chanzo ni mkufu. Umefanya tumepotezana, mimi na ndugu zangu ndani ya Dark Forest tumepotezana ndani ya Dark Forest.